Tunaposema mapinduzi tunakusudia kuimarisha maendeleo katika sekta zote nchini. Daktari Hussein Ali Mwinyi wakati akiingia madarakani pale tarehe 2 Novemba mwaka 2020 alisema atahakikisha moja kati ya mambo ambayo atayafanya ni kuyaenzi mapinduzi kwa vitendo. Mmeshuhudia Wizara ya Elimu ni moja kati ya sekta nyingi ndani ya nchi yetu ambazo zimepata mafanikio makubwa sana. Sasa tumeanza ujenzi huu. Nilikuja kutembelea ujenzi huu mwaka 2024. Wakandarasi wakaniambia watamaliza hili. Bahati njema leo nimekuja tena kuweka jiwe la msingi. Nilishatoa maelekezo pale na hapa naomba niseme na nimwelekeze mkandarasi, ikifika mwezi wa Machi kama alivyoahidi, ahakikishe jengo hili limekamilika. Hakutakuwa na extension wala hakutakuwa na sababu nyingine yoyote.
Na katibu mkuu niagize hapa kabisa, Mheshimiwa Naibu Waziri uko hapa, kama kuna vifaa vinatafutwa vya jengo hili, anzeni kufanya utaratibu leo kabisa, kuanzia sasa. Isifike wakandarasi wamekabidhi jengo halafu ndio kwanza mnaanza kufanya procurement ya hivyo vifaa. Na kwenye jengo lile ni marufuku kuona vile viti vikongwe, sijui vifaa vikongwe vinaingia mle. Kama tunavyofanya kwenye shule, tunajenga shule mpya, tunaweka samani mpya yote. Tumeelewana eh? Dr. Mwinyi oye! Hiyo ndio kazi ambayo Dr. Mwinyi aliwaahidi Wazanzibari na ndio kazi ambayo anaitekeleza kwa ajili ya Wazanzibari.
Tumechukua hatua ya kujenga jengo hili kama watangulizi wangu walivyosema kwamba kutokana na uhaba au ufinyu wa nafasi kwa watendaji wetu. Na la pili, changamoto hizo zimepelekea kukodi kwa baadhi ya ofisi. Kwa hiyo kuepusha changamoto za kukodi ofisi hizi, wizara ikachukua jitihada za makusudi kuona kuna haja ya kujenga jengo la wizara. Na sababu ya tatu ya kuwepo kwa jengo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wananchi wote, ni kuepusha changamoto za kushare baadhi ya ofisi kwa pamoja.
Kama ilivyoelezwa awali, kampuni hii inajengwa na Osaju Company na walifanya JV pamoja na Salem Construction na kusimamiwa na ZBA. Gharama za ujenzi ni 2.55 billion na so far tushalipa 1.2. Mheshimiwa, jengo hili actually ni ghorofa tano kwa sababu ni pale chini alafu juu kuna nne alafu pia kuna basement kule chini. Ina ofisi mbalimbali ikiwemo ofisi 17 za watumishi, sehemu ya mapokezi, kuna vyoo, kuna kumbi nne za mikutano, kwenye basement kuna ghala na mheshimiwa, jengo hili litatiwa lift. Mheshimiwa, jengo hili limejengwa kutokana na uchakavu mkubwa wa ofisi za elimu hapa Pemba unaosababisha kutokuwa na mazingira bora ya utendaji kazi. Kuna uhaba wa ofisi kwa watendaji wetu ambao kwa sana sasa wanabanana katika ofisi ndogo ambazo pia si salama. Kukamilika kwa ujenzi huu kutasaidia kutatua changamoto hizo.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia unaweza kutufollow kupitia WhatsApp CHUM TV.